Kuta za Darfur, sehemu ya 10. Karibu tena usikilize simulizi inayoenda kwa jina Kuta za Darfur, iliyotungwa na mwandishi Bahati Mwamba anayepatikana kwa simu namba 0758573660. Simulizi hii inasimuliwa nami Richard Mwambe. Simulizi Club tunapatikana Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hili hili, yani Simulizi Club. Pia waweza wasiliana nasi kwa kutupigia simu namba 0743217523 au tuandikie barua pepe simuliziclub@gmail.com. Kuta za Darfur, sehemu ya 10. Nipo sehemu sahihi, Zuki alisema huku akipiga hatua kufuata uelekeo aliyokuwa ameoneshwa. Hapo alikutana na mlango ambao haukuwa umepambwa kama ule wa kasino na juu yake uliandikwa neno club. Alisukuma mlango na kuingia ndani. Humo alipokelewa na sauti kubwa ya muziki, huku kukiwa na ubaridi mkubwa kumaanisha viyoyozi vilifanya kazi ilivyotakiwa. Aliyeko ndani ya klabu kama angaliambiwa nje ni saa 8 ya mchana, kamwe asingelikubali, kwa sababu kulikuwa na taa za rangi zilizomeza mwanga kwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba hata mtu wa umbali wa mita 7 ilikuwa ni ngumu kumtambua. Klabu ile ilikuwa na muundo wa duara na si vyumba pembe kama ilivyokuwa ikionekana kwa nje. Pia ilikuwa imegawika mara mbili. Kulikuwa na upande wa juu ambapo ndipo alipokuwapo Zuki, na kulikuwa na upande wa chini ambapo mtu anayekuwepo juu anawaona walioko chini, na kulikuwa na sehemu ya kushukia kwenda huko chini. Kwa haraka haraka Zuki Gadu aligundua upande wa juu haukuwa na watu wengi kama ilivyokuwa chini, na hakukawia kujua kilichosababisha upande wa juu ukose watu. Kulikuwa na kizimba kilichooteshwa bomba refu ambalo lilitumiwa na wanenguaji kujimwayamwaya kwa mitindo mbalimbali ya kuvutia wanaume wa Kware. Hilo lilimpa faraja kidogo kwa sababu aliamini anaweza kuanza kufuata hatua za kumtafuta kipepeo. Karibu, mhudumu mmoja alimpokea kwa bashasha huku akijipendekeza urafiki. Zuki hakumjibu, alipitiliza kuelekea upande wa chini ambako burudani zilikuwa zimekolea na watu wakishindana kutuza kwa mmoja wa vimwana waliokuwa wakibanjuka kwenye kizimba cha unenguaji huku wakiwa nusu utupu kwa kufunika kifua chake na eneo nyeti kwa kipande kidogo tu cha nguo. Hii nchi wanadai ni ya kidini, lakini mbona ufuska ni mkubwa kwa baadhi ya maeneo? Zuki alijiuliza huku akizidi kuzihesabu ngazi kuelekea chini. Alifika chini na kuchagua sehemu tulivu ambayo aliona inamfaa, sehemu ambayo alikuwa ana uwezo wa kutizama kila upande. Macho yake yaliendelea kutalii vema kila eneo. Alishuhudia watu wengi wakiingia na kutoka ndani ya ile klabu, huku wengine wakiingia kwenye moja ya vyumba ambavyo kwa haraka hakujua vilitoa huduma gani. Alishuhudia mengi ambayo ingelimtosha kujaza kurasa kadhaa kwa kuyaandika. Wakati wote aliokuwa amekaa mle, alikuwa anajaribu kuzikalili sura za wahudumu na wanenguaji waliokuwa wakipeana zamu za kuhudumia wateja. Lakini wakati wote huo hakuwa amefanikiwa kumwona Belita. Shauku ikawa kubwa, hasa alipoona kuna uwezekano Belita akawa matatizoni au akawa ni sehemu ya wahudumu waliokuwa wakihudumu ndani ya kasino na si pale klabu. Alimwita mmoja wa wahudumu waliokuwa wamemhudumia. Siku zote rupia upenyezwa penye uzia. Bila kusema neno, alimpa shilingi 50,000 ya Sudani. Kisha akampiga busu ili kumvuta zaidi mhudumu yule ambaye wakati huo alikuwa akichekacheka mithili ya teja aliyeshinda kuponi ya bure ya kugaiwa kete kadhaa za heroin. Wale wanenguaji ni wale wale walioko kule kasino? Alianza kumuuliza huku akimfinya vidole vya mikono yake. Binti akajilegeza kwa kujua amepata danga la kuvuna pesa. Alijichekesha kinafiki huku akiwa na dhamira ya kumvuta mteja wake azidi kuiva mahaba juu yake. Jambo ambalo hakujua ni kuwa mteja naye alimchombeza ili apate alichokuwa kikihitaji, na ile pesa aliyokuwa ametoa Isingeliweza kuongezeka tena. Ni hawa hawa tu, ila huwa wanabadilishana zamu, binti alijibu huku akipiga funda moja la mvinyo laini aliyokuwa akiupiga mteja wake. Ila sema wewe ni mzuri sana. Kiukweli nimevutiwa na tabasamu lako. Zuki alichombeza na kumfanya yule binti ajivunje kwa kicheko laini cha huba. Lakini Zuki hakutaka yule binti akili ijitawale. Akamtupia swali chokozi lenye maana kwake. Kipindi cha nyuma nilikuwa nikifika hapa natoka na yule anaitwa Belita. Hivi yupo bado? Binti alilembua macho kidogo na kumtizama mteja wake. Kisha akauliza, waona mimi sifai? Alijifanya kulia wivu. Wafaa sana mrembo, na hakika hakufikii kwa uzuri hata robo. Yupo? Zuki alimalizia utetezi wake kwa swali. Yupo, ila leo sijamuona. Pia yule ni chakula cha bosi wa klabu hii, anaitwa Ikra. Binti alijibu huku akigida funda kadhaa za mvinyo. Oho, kumbe na yule shoga yake naye je? Aliuliza bila kumtaja jina, kwa sababu hata yeye hakumjua jina lake. Unamuulizia Julia? Kama ni huyo waligombana baada ya kuchanganywa na Ikra. Wale matawi ya juu hutawaweza sasa hivi. Binti alijibu hata ambacho hakuwa ameulizwa. Lakini jibu lake lilimfanya ajue jina la kipepeo ni Julia, ijapokuwa hakuwa na uhakika kama ndiye aliyekuwa anamtafuta. Lakini pia ikampa kumbukumbu ya Dona ambaye alilitaja jina hilo hilo, yani Julia. Hivi Julia naye yupo? Zuki aliuliza huku akinyanyua kiganja cha yule binti na kukibusu. Muda mrefu kidogo sijamuona hapa kazini. Na si unajua kila mtu na maisha yake. Zuki Gadu hakutaka kuendelea kuuliza maswali kuhusu Belita na Julia. Alihamisha maongezi huku akiendelea kuagiza vinywaji lukuki ambavyo vilinywewa na yule binti. Wakati akiendelea kunywa, aliamua kuuliza swali lingine kijanja zaidi. Hivi hapa anayewapa kazi ni nani? Kuna ofisi pale chini, binti alisema huku akinyoshea kidole upande ambao kulikuwa na heka heka za watu kuingia na kutoka mara kwa mara. Hiyo ndiyo ofisi ya mwajiri wetu. Ni ofisi ya mmoja wa maofisa wakubwa wa jeshi, na kazi yake ni hiyo, kuleta wadada wapya kila siku. Sasa wale watu wanaoingia na kutoka pale wanafuata nini? Wanafuata picha za wadada wanaojiuza kwenye dangulo lililoko huku nyuma. Hapo wanaenda kulipia na kupewa stakabadhi ya malipo na kitambulisho. Wao, kumbe huduma nyingi ziko humu. Ni wewe na pesa yako tu. Sawa, nenda kahudumie. Nipe mawasiliano yako, nitakutafuta usiku ukishatoka kazini. Sikawii sana, saa 11 naondoka zangu. Nipo hapa tangu jana. Kwa kuwa imebaki dakika chache, itabidi nikusubiri, nikusogeze kwako. Hapana, huwa tunarejeshwa kwa gari za kazi. Ila nitafute saa 2 usiku, nitakuelekeza nyumbani kwangu. Sawa, asante. Zuki alijibu huku akiwa makini kutazama kule kulikokuwa na milango ya ofisi ya uajiri wa madada poa. Kulikuwa na jambo lililokuwa limemvutia. Alimwona ofisa mmoja wa jeshi akiingia, na alionekana kupewa heshima na walinzi wawili waliokuwa wakiulinda ule mlango. Ofisa yule alisimama pale mlangoni, huku nyuma yake akiwepo mlinzi mmoja aliyekuwa amejihami kwa bastola ilikuwa imefungwa na mkanda kiunoni mwake. Alimtizama namna alivyokuwa akisalimiana na baadhi ya wafanyakazi waliokuwa wakipita karibu yake. Kisha akaingia ndani na mlangoni kikawekwa kibao kilichokuwa na maneno closed. Ilimaanisha hakukutakiwa mtu kuingia kwa wakati huo. Yule kamanda hakukaa sana, akatoka na mlinzi wake na kibao kikibadilishwa na kuwa open, ikimaanisha watu waliruhusiwa kuingia kwa wakati huo. Huyu ndiye anayetakiwa kunipa baadhi ya maswali ninayojiuliza kuhusu kipepeo, Zuki aliwaza huku akiinuka na kufuata ngazi akiwa nyuma ya yule. Zuki aliwaza huku akiinuka na kufuata ngazi akiwa nyuma ya yule ofisa hatua kadhaa. Alitembea huku akipishana na watu wengi waliokuwa wakielekea kule chini. Alitoka nje ya ukumbi na akiwa amefanikiwa kumpita yule ofisa na kutangulia kufika nje, alielekea ilipokuwa gari yake na kupanda. Nyuma yake yule ofisa naye alitoka na mlinzi wake na kwenda kupanda gari yao ya jeshi ambayo ilikuwa imeegeshwa nje ya uzio wa Jazz Club. Zuki Gadu alitulia ndani ya gari kwa dakika moja zaidi, huku akilitathmini jengo lililokuwa likimiliki klabu ya kawaida na kasino kubwa ndani yake. Jengo lile lilikuwa na ghorofa moja juu na huko ndiko kulikokuwa na kasino. Nitarejea hapa baadaye, alisema huku akiondoa gari kwenye maegesho, na kwa msaada wa vioo vya gari lake alifanikiwa kuliona gari lililokuwa limembeba ofisa wa jeshi likiondoka. Ngoja nianze na huyu, aliwaza huku akitizama saa iliyomuonesha ilikuwa ni majira ya saa 11 za jioni. Akiwa barabarani, hakutaka gari iliyokuwa imembeba ofisa wa jeshi imwache kwa umbali mkubwa. Aliamua kutenganisha umbali ili asije kushtukiwa na walinzi wake. Safari ilikuwa ya zaidi ya dakika 20 hadi alipoweza kuona nyumba kubwa ya ghorofa moja aliyoingia yule ofisa. Hawa wajinga wanamiliki mijumba mikubwa kuliko vyoo vyao, aliwaza huku akipita kando ya ile nyumba kwa mwendo wa taratibu na akijaribu kuyasoma vema mazingira yaliyokuwa yakizunguka lile eneo. Alipohakikisha amekalili vema mtaa na mandhari ya mtaa, aliendelea na safari yake. Hakutaka kuendelea kukawia kwenye mji wa Bagarda. Alihitaji kurejesha gari kama alivyokuwa ameelekezwa na wahusika. Saa 12:30 za jioni, Zuki Gadu alikuwa anazima injini ya gari akiwa kwenye viwanja vya hoteli aliyokuwa amefikia. Alishuka kwenye gari na kulakiwa na Dona ambaye alikuwa na kalamu na daftari, huku akiwa ameambatana na mafundi wawili ambao walienda kukagua gari aliyokuwa ameirejesha. Yaani ulibaki wewe tu. Bila shaka ulikuwa na safari nzuri sana huko ulikotoka, Dona aliongea huku akicheka kwa furaha. Hakika nimefurahi sana siku ya leo. Ilikuwa siku nzuri sana kwangu, Zuki alijibu huku akikabidhi zile funguo. Siku nyingine ili ufaidi unahitaji uambatane na mwenyeji. Hakika utafurahi sana. Siku zijazo nitafanya hivyo, Zuki alijibu huku akitizama saa yake. Nadhani uniruhusu niende kujipumzisha, na kama kutakuwa na jambo la ziada basi utaniambia, Zuki alisema huku akianza kupiga hatua kuelekea upande uliokuwa na mlango wa kuingilia mapokezi. Tutaonana kesho, leo hatuna la ziada, Dona alimwambia huku naye akipiga hatua kuelekea lilipokuwa gari alilotumia mteja wao. Zuki Gadu aliingia chumbani kwake akiwa anapiga mluzi wa wimbo asioujua. Kwa sekunde chache alitembeza macho yake ndani ya chumba chake ili kuhakikisha usalama. Alipoona kila kitu kipo kama alivyokiacha, alianza kusaula viwalo alivyokuwa amevaa, kisha akaingia maliwato kwa ajili ya kujiweka sawa. Aliamini usiku alikuwa na kazi kubwa ya kufanya. Alipomaliza, alirejea chumbani na kulainisha mwili wake kwa mafuta. Akachukua fulana ya kabashingo ya rangi nyeusi, akavaa suruali safi ya kitambaa na miguuni alijibamba kwa raba nyeusi. Mkononi hakusahau kujivisha saa yake ya gharama kubwa, saa ambayo ilikuwa na matumizi mengi zaidi ya kutabiri majira. Alipomaliza, alitoka nje na kwenda kukaa sehemu ya maakuli, huku akishuhudia bendi ya muziki ikitumbuiza kuwapa burudani wateja wa hoteli hiyo. Saa yake ilimuonesha ilikuwa ni saa 1 kasoro dakika kadhaa. Aliona ulikuwa ni muda sahihi wa kupata chakula cha usiku. Aliita mhudumu na kuagiza chakula alichoona kitamfaa kwa wakati huo. Alipoletewa, alianza kula taratibu huku akishuhudia waimbaji walivyokuwa wakitoa burudani bila kinyongo. Lakini hakuacha kuwa makini na nyendo za baadhi ya watu waliokuwa wakiingia na kutoka eneo lile. Ilipotimu saa 1:30 usiku, tayari sahani za chakula zilikuwa tupu. Alilipia kiasi alichotakiwa kulipa, kisha akasimama na kuondoka kuelekea getini. Hakuhitaji kuendelea kupoteza muda usiku huo, wakati alikuwa na mambo mengi ya kufanya. Alipofika nje, hakutaka kutembea kama ilivyokuwa jana yake. Aliita usafiri wa gari ndogo za abiria na kuomba kupelekwa Jazz Club.
Huko leo kuna ukaguzi sana, polisi wametanda kila mahali, jamaa alisema huku akiingia kwenye gari. Usihofu, wewe ni dereva na mimi ni mgeni wa hapa Darfur, Zuki alimwambia huku akiingia ndani ya gari. Dereva aliwasha na kuingia barabarani huku ukimya ukiwa ni sehemu ndani ya gari lile. Safari yao haikuwa ndefu sana. Walifika baada ya dakika 45 tofauti na walivyodhamiria. Kweli vizuizi vilikuwa kila sehemu na kila gari lilikaguliwa na dereva aliulizwa maswali kadhaa kabla ya kuruhusiwa kuendelea na safari yake. Asante, Zuki alisema huku akimlipa ujira wake. Naona waenda kula raha za Darfur, dereva alisema kwa utani huku akiachia cheko la kinafiki. Zuki hakumjibu. Alipiga hatua zake na kuingia kwenye viwanja vya Jazz Club. Usiku huo kulikuwa na ulinzi mkali kuliko ilivyokuwa mchana. Walinzi waliovalia mavazi binafsi na wale waliovalia mavazi rasmi walikuwa wamejihami kwa silaha zao, wakiranda huku na huko kuhakikisha hakuna baya litakalotokea. Kwa kujiamini kabisa, Zuki Gadu alipiga hatua zake na kuelekea mlangoni ambapo alikutana na walinzi wawili waliokuwa wameutanga mlango. Walimuuliza aina ya swali aliyokuwa ameulizwa mchana. Unaingia klabu au kasino? Naelekea kasino, alijibu. Una kadi? Akaulizwa. Sina, alijibu. Njoo kesho mapema usajiliwe. Kwa sasa hutaruhusiwa kuingia, lakini upo upande wa klabu ambao hauhitaji chochote zaidi ya pesa yako, mlinzi alimfafanulia. Zuki hakuhitaji malumbano. Alikubali kuingia klabu na aliruhusiwa kuingia. Kwa kuwa alikuwa anajua mazingira ya ndani ya klabu, hakuhangaika kushangaa. Moja kwa moja alielekea upande wa chini ambako kulikuwa na burudani zinaendelea, na nyakati hizo za usiku mambo yalikuwa yamepamba moto kweli kweli. Kizimba kilikuwa na wanenguaji wawili waliokuwa wakiishughulisha miili yao iliyokuwa nusu uchi, huku wakwale wakituza pesa na wengine wakimwaga vinywaji vyao. Zuki hakutaka kuendelea kukaa na kungojea maajabu. Badala yake alihitaji kumtafuta Belita, na kama angelimkosa basi alikuwa radhi kuelekea nyumbani kwake. Hivi ni kweli hii klabu na kasino hakuna njia inayoziunganisha? Zuki aliwaza huku akinyanyuka na kutizama upande uliokuwa na maliwato. Alitizama namna walevi walivyokuwa wakiingia na kutoka. Lakini wakati akitizama, kuna jambo la ziada aliligundua. Kulikuwa na idadi kubwa ya watu waliokuwa wakitoka maliwato kuliko waliokuwa wakiingia. Mbona wanaotokea hapo ni wengi kuliko walioenda? Alijiuliza huku akianza kuvuta hatua zake kuelekea njia ya maliwato. Alipishana na watu wakiwa wanayumba ovyo na wengine wakiwa timamu. Alizidi kusonga mbele hadi alipoingia kwenye njia ya kuingilia. Alirudisha mlango nyuma yake na kufuata njia waliokuwa wanatumia watu ambao aliamini hawakutumia maliwato. Aligundua vyoo vilikuwa upande wake wa kushoto, lakini baadhi ya watu walikuwa wakitoka upande wake wa kulia. Alizidi kuufuata upande huo huku akiwa makini kuliko alivyoingia, shaka ikianza kujijenga kichwani mwake. Alitembea hadi alipoona mlango mbele yake ukiwa umepambwa na maandishi makubwa, My Night. Au huku niko kwenye dangulo, alijiuliza, akipishana na mzungu mmoja aliyekuwa amevaa miwani licha ya kuwa na taa zilizosinzia. Aliusukuma ule mlango na kuingia ndani. Harufu nzuri na hewa safi ndivyo vilivyompokea. Utulivu ulikuwa mkubwa na watu wachache walipishana naye. Mbele yake kulikuwa na milango mitatu na kila mlango alibahatika kuona mtu akitoka. Mmoja alifuata njia aliyotokea na wengine walifuata korido iliyokuwa kushoto mwa ile milango. Alizidi kusogea huku akiwaza kugaili kwa sababu hakuna sababu ya kuingia kwenye ile milango. Hakujua ni kitu gani kilichokuwa kikiendelea ndani. Hakujua ni kitu gani kilichokuwa kikielekea ndani yake, na yeye hakutaka kutibua mambo ingali bado mapema. Alijionya. Wakati bado anafikiria cha kufanya, mbele yake kulikuwa na watu wawili walikuwa wakisogea pale alipokuwa, na walipomfikia Hawakujali uwepo wake pale. Badala yake waligawanyika kuingia kwenye milango iliyokuwa pale, tena kwa idadi yao. Mlango mmoja ulibakia na ndio aliyokuwa akiutazama Zuki Gadu. Wakati akipitisha shauri la kuusukuma ili ajionee yaliyomo, mlango ulifunguliwa kabla yake. Alirudi nyuma kwa hatua moja ili kumpisha aliyekuwa akitoka ndani. Sekunde chache baadaye, macho yake yalitizama picha ambayo hakuwa ameitarajia abadan. Mpendwa msikilizaji, sehemu ya 10 ya simulizi yetu Kuta za Darfur imefika tamati. Usikose sehemu ya 11 ya mkasa huu wa kusisimua na kuvutia. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube Simulizi Club ili uendelee kuburudika na mkasa huu Kuta za Darfur. Asante.